Na jua lilivyokuwa kali.
Jua kali mama.
Kwa maji ya baridi.
Ah, umeme hamna.
Oh. Hebu nitilie hivyo kwanza.
Kumiminia.
Maana jua la mji huu nalo hatari tu. Jamani kole.
Hapa bora wote tena hapa.
Hapa kidogo afadhali.
Jua. Hapa najua sana.
Haya, mwenzangu niambie ulichoniitia ni?
Acha mama. Mzazi wangu nilichokuitia ndoa yangu.
Ndoa yako imekuwaje mwanangu?
Wewe mama, kwanza mpaka kukaa miaka yote hii na baba. Ongera kwanza.
Asante.
Mama, mwanamume wangu anagubu. Simuelewi. Ana matatizo gani? Sijui mama.
Mbona sikuelewi?
Tatizo la kwanza, unavyomuona, dawa ya mswaki ninapotumia mimi natumia vibaya.
Dawa ya mswaki?
Ehe. Nikiminya ile dawa ananiambia mimi ile dawa naminya mimi naika tu kidogo. Lakini ananiambia kwamba mimi natumia vibaya, si kwamba naswaki kutwa mara 7 au mara 8 au labda natia dawa nyingi. Hapana, kidogo tu, ila ule uminyaji wangu mie. Ananiambia mimi ninapominya dawa inaisha.
Au mwanangu na wewe ukikamata mswaki basi unaanza mwanzo mpaka mwisho unabandika dawa.
Hapana mamangu.
Dawa.
Mama, unanifahamu vizuri? Sio mpenzi wa madawa meno. Hilo moja. TV ile.
La pili.
Tukisikiza taarifa ya habari, yeye anataka muziki. Imali tu yeye amekuja. Yaani akirudi toka kazini mama mimi leo hivi.
TV hiyo hiyo moja na nyinyi watu wawili.
Watu wawili tunafanya kugombania remote. Akikukuta unaunga mchuzi. Kwa nini umetia mchuzi? Uwe mchuzi, kwa nini umetia mchuzi kiazi kiasi hakijaiva? Kwa hiyo nikiunga sio niunge na mafuta tupu, mimi sijaelewa.
Sasa yeye kile kiazi anakijuaje kama hakijawiva?
Ananiambia kwa nini tunanamlisha michuzi.
Kwa hiyo mkwangu kweli amekuwa na tabia hiyo?
Mama yote 9 mamangu.
10.
10. Mambo mengine ya aibu hata mtu mwingine akisikia haifai, ila kwa sababu yeye ni mzazi wangu lazima nikwambie. Mama, mwanamme anakoloma huyu.
Anakoloma.
Kama trekta.
Mwanangu.
Mama, mama na mtihani.
Ina maana kukoroma kwa mume wewe ndo usingizi ulali kabisa?
Mama, trekta unalijua linavyo likiwa linalima shambani vile.
Sema mwanangu wewe labda mume humtaki. Lakini hayo yote ulioniambia, dawa ya mswaki, mara kukoroma. Kukoroma mbona watu wengi wanakoroma? Mwingine unaweza kukaa nyumba hii na nyumba hii mtu anakoroma nyumba hii na nyumba nyingine humsikii. Lakini mbona watu wanaishi mwanangu?
Mama, sijui kama majirani hawasikii.
Ndio ndo wachane na mume kisa kukoroma.
Ukijumlisha navyo vingine mama vimenichosha. Usingizi sipati. Paki kucha asubuhi mwanamume ni mama,
Lakini mwanangu, mbona tangu umeolewa ni muda mrefu? Ina maana ameanza kukoroma hivi karibuni?
nilikuwa navumilia. Sasa yamenifika hapa mama.
Hivi ungekuwa unakoroma wewe mwanangu, ungekubali kweli kuachwa?
Unajua mama, kukoroma sijakataa, kupo. Na mimi ningekuwa na koroma. Lakini sasa ile unaweza kumwambia mwenzangu akinyanyuka hapo. Huo ugomvi wake. Ye. Hiyo tena
Lakini kukoroma ni kukoroma tu. Hata na wewe ungekuwa unakoroma mpaka nyumba tatu wanasikia.
Lakini ningekuwa mpole sasa basi hata nikiamshwa basi nani kidogo tunakuwa afadhali. Lakini yeye nikishamwambia vile mama, moto unaowaka hapo.
Sasa mimi nasemaje? Huko kukoroma na kukoroma huko, tutamtafutia mganga.
Hivi mama, kuna mganga kweli wa kusema amtengenezee dawa?
Nimekwambia tutamtafutia mganga, tutamtibia. Ndio.
Na haya mengine ya kusema kwa nini natia mafuta ni sijui nichemshe sijui nini sijui dawa nafanyaje sijui kitu gani nisipange ndani.
Yapi?
Yaani mama hamna hata moja. Mimi sijui. Sijui mama, mimi mama yamefika hapa mama mzazi wangu.
Mimi nasemaje? Hayo yatazungumzika. Nikitoka mimi na baba yako na yeye na familia yake, tukikaa pamoja tutajadili, tutamaliza. Mbona ni vitu vidogo?
Mwanangu, mwanamume ulelewa kama mtoto. Mwanamume ujue nguo yake ya ndani ilivyo, soksi na vitu vingine vyote. Sasa ukisema mwanangu wewe huwezi kufanya hivyo, kweli mbona vitu haviwezekani? Kwa sababu nachokwambia hivyo nini? Mimi mama yako. Hayo ninayokuambia yote kila siku babako anamtekelezea. Nijue soksi zake ziko vipi, nijue leo atavaa soksi gani, nijue nguo yake ya ndani imekaa vipi. Yaani nijue kila kitu chake. Mwanangu, mume hulelewa na malezi yake ndio hayo. Sasa wewe ukiniambia wewe hivi na wewe sijui utane hiyo, mwanangu, mbona haiwezekani? Wewe unataka kuleta aibu kwenye familia.
Unajua nikwambie kitu mamangu? Sio kwamba nakupinga, lakini mama tuongee ukweli.
Ndio.
Zama hizi tulizo nazo sasa sio zama zenu nyinyi.
Ndio.
Nyinyi zamani ndio mlikuwa mnalea wanaume kama watoto, tena mtoto wenyewe mchanga hata kukaa chini na hisi sijui akai.
Ndio, mwanamume ulelewa.
Sasa mama, sasa hivi zama hizi kweli hapa sasa hivi sijabeba mimba. Nikibeba mimba nikizaa na watoto hawa.
Wawili.
Ah mama siwezi.
Mwanangu, nataka kuleta mambo ya aibu. Kumbuka siku ulipoolewa mwanangu. Nini tulikwambia?
Mama yote nakumbuka mliniambia nani namfanyia yule baba.
Ehe.
Lakini kwake kazi bure.
Mimi hilo silikubali mwanangu. Labda kuna jingine, lakini kama hayo nimeshakwambia yanaongeleka. Tutajikusanya familia mbili tutajadili. Lakini mambo ya kumhudumia mimi mwanangu hilo ni la muhimu. Mimi mwenyewe mbona namhudumia babako mpaka huu uzee niliofikia. Kwa nini wewe ushindwe?
Haya mamangu. Unaona raha ya kuolewa fuka na mzazi mamangu.
Unaona?
Nimekusikia mamangu. La mkubwa aliye dondoki chini mamangu.
Na mimi nimelifurahia. Wewe niachie mimi nitamaliza.
Yaani hapa roho yangu ya baridi leo.
Yaani poza moyo wako mwanangu.
Safi kabisa hapa mamangu.
Ndio.
Ehe, niambie sasa mzazi wangu. Nikakuandalie nini leo?
Wewe kama unavyojua tena. Mimi wali nyama. Nyama ile kitunguu saumu kingi na wali na nazi.
Mwili wa mnyama shauri yako.
Si ndio tunaona kwa mkoresto. Usisahau na juisi ya embe. Sasa unataka kuondoka afu mimi wewe nitakula wapi?
Ala, mamangu wewe, ngoja nikakuandalie mamangu mzazi wangu wewe.
Wataka kuleta nini? Haya.
Ah, haya.
Haya.
Yaani kaandae andae.
Haya. Haya maji wewe niachie mimi nakunywa kunywa hapa yeye.
Nikuachie. Ah. Na. Ushajisahau tena. Si unajua tena raha tena.
Na raha mwanangu unajipa mwenyewe. Wewe unafikiri atakupa nani raha bila kujipa mwenyewe? Wewe unataka kujipa raha. Watu mji tutakuwa tu ukanyagi huu. Fanya masiara.